Kaa taratibu. Baba, saa imefika, tukuze mwanao. Na kushukuru kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Tuko hapa kwa shughuli moja tu ya kuhakikisha jina lako linainuliwa. Asante kwa sababu ya neno lako. Biblia inasema neno lako li hai tena lina nguvu. Tunaomba e Bwana, uhai ulio katika neno lako ukadhihirike katikati yetu sasa. Tena neno lako linasema maneno yako ni roho tena ni uzima. Tunaomba e Bwana, neno hili linapohubiriwa, roho ya unyenyekevu ikatuvike e Bwana mabwana, roho ya upole, roho ya utu wema, roho ya utakatifu, roho ya ucha Mungu, roho e Bwana ya maarifa, roho ya uweza, ikawe juu yetu kupitia neno lako e Bwana, na ule uzima unaopatikana kupitia kwenye neno lako ukaponye viungo vyetu, ukaponye e Bwana mabwana macho yetu, ukaponye e Bwana hali yetu ya ndani, ukaponye akili na fikra zetu, ukaponye matumbo yetu ya uzazi, ikaponye e Bwana mabwana viungo vyote vyenye udhaifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Uweza wa neno lako ukadhihirike katikati yetu e Bwana mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili hii ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi Oktoba ambayo Mungu ametupatia, na ujumbe ambao Mungu amenipa unatoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka wa tano, lakini nataka zaidi ule wa tano. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Biblia inasema namna hii: Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana asifiwe sana. Naomba uchukue yale maneno ya mstari wa 5, anasema kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu. Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu. Ujumbe wangu umebebwa na maneno yanayosema mtambue Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Mtambue Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Mtambue Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Recognize Jesus Christ as a faithful witness. Sasa mkazo uko kwenye kumtambua. Mkazo uko hapa kwenye kumtambua. Kwa nini mkazo uko kwenye kumtambua? Ni kwa sababu Yesu amebeba ushahidi. Yesu amebeba ushuhuda. Ushuhuda, haya maneno yanatumika interchangeably, ushuhuda na ushahidi. Yesu amebeba ushahidi au amebeba ushuhuda, amebeba uthibitisho, amebeba uhakika wa mambo ya mbinguni. Ndio maana mkazo uko kwenye kumtambua, kwa sababu usipomtambua utakosa uhakika, utakosa ushahidi, utakosa uthibitisho wa mambo ya mbinguni. Na ukikosa huo ushahidi umepotea. Na thamani ya ushahidi wake Yesu ni uaminifu wake. Anasema Yesu aliye shahidi mwaminifu. Uthamani wa ushahidi aliyoubeba Yesu uko kwenye uaminifu wake. Ndio maana anasema Yesu shahidi aliye mwaminifu. Shahidi yoyote ambaye ni muongo, sio mwaminifu, ushahidi wake hauna thamani. Hauna thamani. Lakini mkazo wetu uko kwenye kumtambua Yesu kwa sababu ushahidi aliyoubeba, thamani yake imebebwa na uaminifu wake. Kwa hiyo usipomtambua unaweza ukasikia mambo ya Mungu lakini bado utakuwa na mashaka. Unaweza ukasikia mambo ya Mungu bado ukayapuuza, usiatilie maanani. Kazi ya shahidi ni kukupa uhakika ili ufikie mahali ufanye maamuzi ya kueleweka kulingana na ushahidi ambao umepewa. Uchukue hatua. Sasa Yesu anaweza kusimama kama shahidi wa Mungu kuthibitisha mambo ya Mungu kwa watu wake. Lakini pia anaweza kusimama kama shahidi wa Mungu kuthibitisha hali zetu kama ni takatifu au kama ni zenye uchafu. Anasimama yeye kama shahidi kuthibitisha. Ukiangalia Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 14, anaandika namna hii Yohana anasema, Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Andika haya maneno kwa sababu yananenwa na nani? Yananenwa na shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Alafu anasema ushahidi wake kwamba nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Yesu anatoa ushahidi, anatoa uhakika, anatoa uthibitisho kwamba matendo ya watu wa kanisa la Laodikia hayako kwenye ubaridi wala hayako kwenye umoto, yako kwenye uvuguvugu. Kama shahidi aliye mwaminifu anasema rekodi hayo, hayana ubishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana yake ana uwezo kabisa wa kusema kwa malaika wa kanisa lililoko Potters, andika haya ndiyo matendo ya watoto wangu wanaoingia na kutoka Potters. Anao ushahidi, na akisema Yesu huwezi kumbishia kwa sababu ni shahidi aliye mwaminifu, hasemi uongo, anayajua matendo yetu. Anatoa ushahidi wa hali ya matendo ya watu wa kanisa la Laodikia. Yesu anaposimama, ndugu zangu, na kuthibitisha, anaposimama na kutoa ushahidi wa matendo yako au ya kwangu ambayo ni maovu, mimi nakwambia huwezi kubisha, huwezi kubisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni shahidi mwaminifu.
Unaweza ukambishia mmeo, lakini sio Yesu. Unaweza ukambishia mkeo, lakini sio Yesu. Unaweza ukambishia mchungaji wako kwamba mimi sikufanya hii, kwamba mimi siko hivyo unavyofikiri mimi, lakini sio Yesu. Yesu ni shahidi mwaminifu. Akisema mambo yako hamna namna unaweza ukabishi. Alimwambia mama Msamaria, akamwambia nenda kamuite mumeo. Mama akasema mimi sina mume. Yesu akamwambia umesema kweli, kwa sababu huko nyuma umekuwa na wanaume watano na huyu ulionaye sasa sio mume wako. Sio mume wako. Mama Msamaria akashtuka namna hii, akashtuka. Hakuweza kubisha kwa sababu alichoambiwa ni kweli, na akajua kwamba huu ni ushahidi uliotolewa na shahidi mwaminifu. Nakataa kataaje? Unajua alichofanya ni kutubu, unajua ni kutubu. Akasema nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote, sikuweza kubisha, sikuweza kukataa, kwa sababu ni ushahidi unaojitegemea. Kwa sababu gani? Ule ushahidi ulitolewa na shahidi mwaminifu, na shahidi mwaminifu. Kwa hiyo hakuwa na namna ya kujificha na namna ya kusema hapana, sijui ilikuwa kuwaje. Alichofanya ni kuingia kwenye toba, ni kuingia kwenye toba. Ukiona Mkristo anaishi maisha ya dhambi na hataki kukubali hali yake ya dhambi na kuchukua hatua ya kutubu, unajua huyo hajamtambua Yesu kama shahidi mwaminifu bado. Ndio maana leo nasema somo letu, mtambue Yesu kama shahidi mwaminifu. Ukiona wewe unajificha ficha, unajificha ficha, unaficha dhambi zako, nakwambia hivi, bado hujamtambua Yesu kama shahidi mwaminifu. Unaweza ukajificha machoni pa mchungaji wako, hakuna shida. Unaweza ukajificha machoni pa waumini wenzako, hakuna tatizo. Unaweza ukajificha machoni pa mkeo au pa mumeo, lakini mimi nakwambia huwezi kujificha machoni pa Yesu Kristo. Yesu akisema mambo yako, yeye ni shahidi mwaminifu. Glory be to God. Na ndio maana wakati mwingine neno linahubiriwa, unasema hivi, mchungaji kanionaje? Mchungaji hajakuona, yuko shahidi mwaminifu. Glory be to God. Alikuona jana ulilala wapi? Kama hukulala nyumbani, yeye anakuona. Mchungaji wako hajakuona, lakini yeye alikuona. Kama umetoka mahali kokote ulikotoka, mchungaji hajui, lakini Yesu kama shahidi mwaminifu anajua. Neno likija linapita humo humo, unajua. Nataka nikwambie hivi, nataka nikupe shauri. Usimkwepe Yesu. Mkwepe mchungaji wako, mkwepe, lakini usimkwepe Yesu, kwa sababu Yesu ni shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 16 kuendelea pale, anasema Roho naye hushuhudia. Kushuhudia maana yake nini? Maana yake anaweka ushahidi, anatoa ushahidi. Anasema hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Maana yake analeta ushahidi ndani yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Hata watu wangekukataa namna gani, hata watu wangekubeza namna gani, ule ushahidi ulioko ndani yako unakufanya upate tumaini na kuendelea mbele, kwa sababu Roho anashuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe, kwa sababu umetubu, ni mtoto wa Mungu. Kama Roho anashuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, Roho pia anaweza kukushuhudia kwamba wewe sio mtoto wa Mungu. Kama Roho anashuhudia utakatifu wetu, Roho pia anaweza kushuhudia kwa habari ya dhambi zako. Anaweza kushuhudia kwa habari ya dhambi zako. Wote wanaweza wasielewe, lakini Roho ndani yako anakuwekea uhakika kwamba maisha unayoishi hayana ushuhuda, sio maisha sawa, sio maisha sawa. Anashuhudia. Hata wengine wote wasingekuwa wanaelewa maisha unayoishi, lakini roho yako itaelewa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anashuhudia ndani yako. Ndio maana anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani Roho wa Yesu Kristo, ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi na hukumu. Ndio maana ukiona unamfanyia mumeo figisu figisu, alafu husikii vibaya, ujue hujamtambua Yesu kama shahidi mwaminifu. Ukiona unamfanyia mkeo vituko, unamtoa machozi na husikii vibaya, bado hujamtambua Yesu kama Shahidi mwaminifu. Ukiona unafanya vitu kwa jirani yako, unasema maneno ambayo hayakupi kuhukumika ndani, bado hujamtambua Yesu kama shahidi mwaminifu. Nikupe mifano miwili kwa unyenyekevu kabisa, vinginevyo nisingeisema hii, lakini kwa unyenyekevu kabisa. Nilikuwa mahali fulani kama mchungaji, akaja dada mmoja aliyokuwa ameolewa kwenye ndoa yake. Mme wake alikuwa na tabia ambazo sizo, anapita huko na huko. Yule dada ikamuuma sana, ikamuuma, kwa nini mume wangu anafanya namna hii? Na yeye akaamua kwenda kulipiza kisasi, akatoka nje ya ndoa. Alivyotoka nje ya ndoa, shahidi aliye mwaminifu akaanza kushuhudia pamoja na roho yake kwamba ulichofanya sio sahihi, ulichofanya sio sahihi. Akigeuka huko anasikia ndani yake, ulichofanya sio sahihi. Yule dada alikuja straight kwangu kama mchungaji, akaniambia, mchungaji, mimi bwana ilikuwa hivi, mume wangu alikuwa hivi na hivi na hivi, nikakasirika, nikaenda huko na mimi yeye hajui, lakini nasikia ndani yangu sina raha, nasikia ndani yangu kukosa amani. Ni kitu gani kilichomfanya mpaka aweze kuja kwangu? Ni shahidi mwaminifu. Alisimamisha ushahidi kwenye roho yake, alisimamisha ushahidi kwenye roho yake na kumwambia hivi sivyo, na kumwambia hivi hapana, hivi hapana. Kwa hiyo ule ushahidi ukawa unamsuta, ule ushahidi ukawa unamwambia a, tengeneza, tengeneza. Ndio maana akaja kutafuta msaada. Lakini katika kanisa hilo hilo nilipokuwepo, akaja binti mwingine akaniambia, mchungaji, mimi nimetoa mimba, babangu hajui, mamangu hajui, lakini nasikia vibaya ndani yangu, nasikia kama kujiua, nasikia kama nimekosa. Kinachomtesa hicho ni nini? Shahidi mwaminifu. Nakwambia ukimtambua Yesu kama shahidi mwaminifu, unajua binti anakuja kwangu analia machozi, nikamwangalia namna hii, ni msichana mdogo, unajua, nikakaa naye pale, nikaanza sasa kuzungumza naye kichungaji. Lakini pointi yangu nataka kuambia ni nini? Kwamba Yesu ndani yetu, ni shahidi mwaminifu. Unaweza ukawaficha wazazi wako, unaweza ukawaficha watu unaowaongoza, lakini huwezi ukamficha shahidi mwaminifu. Ndio maana leo Mungu anataka tumtambue Yesu kama shahidi mwaminifu. Unaweza ukatoka hapo ukaenda sijui Morogoro, uko peke yako, lakini hauko peke yako. Shahidi mwaminifu yuko na wewe. Kila unachokifanya anarekodi, kila unachokiwaza anakijua. Ni shahidi aliye mwaminifu. Mwangalie Nathaniel. Mwangalie Nathaniel kwenye ile Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza, mstari ule wa 45 mpaka ule wa 50. Anasema namna hii: Filipo akamuona Nathaniel akamwambia, tumemuona yeye aliyoandikiwa na Musa katika Torati ya manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareth. Nathaniel akamwambia, laweza neno jema toka Nazareth? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathaniel anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathaniel akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathaniel akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anakutana Nathaniel anakutana na Filipo. Filipo anamwambia, Bwana, tumemuona Yesu aliyoandikiwa mambo yale kwenye Torati na Musa. Nathaniel anabisha, anasema Nazareth inaweza kutoka kitu chema. Akamwambia njoo uone. Wakati anakwenda tu, anakwenda na mkabili Yesu, Yesu akaanza kutoa ushahidi. Anashuhudia, anaambia tazama, Muisraeli kweli kweli, hakuna hila ndani yako. Nathaniel anasema umenijuaje? Maanake Yesu anatoa ushahidi, anamwambia umenijua vipi? Yesu anamwambia hivi, sijakujua tu kwa sababu Filipo amekwambia, kabla Filipo hajakwambia, ulipokuwa chini ya mti huko, mimi nilikuona tayari. Ndipo Nathaniel anasema wewe u mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Anamwambia kwa sababu ya ushahidi huo ndio umeamini, sasa utaona mambo makubwa kuliko haya kama utanitambua mimi kama shahidi aliye mwaminifu. Glory be to God. Kama tukimtambua Yesu kama shahidi mwaminifu, mimi nakwambia tutayaona mambo makubwa kuliko haya. Yesu anamwambia Nathaniel, unachotakiwa ni kunitambua mimi kama shahidi mwaminifu. Sibahatishi kwenye ushahidi wangu, sina longolongo kwenye ushahidi wangu. Ninachosema ni kweli, kwa sababu mimi mwenyewe ni kweli. Mimi ni amina, mimi ni shahidi mwaminifu. Ninachokisema na uhakika nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ni muhimu sana kwetu kumtambua Yesu kama shahidi mwaminifu wa mambo ya mbinguni, kwa sababu huna namna utakavyoelewa mambo ya mbinguni isipokuwa kupitia Yesu Kristo ambaye ni shahidi mwaminifu. Manake mbingu zimemwamini Yesu, zikamkabidhi mamlaka na uweza na maarifa yote ili kunena kwa niaba ya mbingu. Ndio maana anaitwa shahidi mwaminifu. Ukiangalia kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 3, anasema ndani yake yeye Yesu, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3, ndani yake zimejaa hazina za maarifa na hekima, zimesitirika, zimefichika huko ndani ya Yesu Kristo. Hazina za maarifa na hekima. Maana yake ushahidi au ushuhuda aliyoubeba Yesu kuhusu Mungu na mambo yote ya mbinguni hauna mashaka, kwa sababu yeye ni shahidi mwaminifu. Unaweza ukawa na mashaka kwa habari ya mambo ya utoaji, unaweza ukawa na mashaka kwa habari ya wokovu, unaweza ukawa na mashaka, lakini Yesu ndiyo amekabidhiwa jukumu la kuja kuleta huo ushahidi. Sasa wakati mwingine shahidi ni mtu aliyobeba mambo ambayo wewe huyajui, ila yeye ameyaona, ameyasikia, ame-experience, na sasa anakuletea ili upate uhakika, kwa sababu wewe huyajui. Na ndio maana sisi hakuna aliyefika mbinguni, hakuna aliyemuona Baba, hakuna, lakini yeye ana experience na Baba yake, ameyaona mambo, ameyasikia, anayajua. Ndio maana ameletwa kwetu kama shahidi mwaminifu. Sasa lengo la Roho Mtakatifu kutupa ujumbe huu ni kututaka sisi tuelewe kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Chukua hiyo. Kwa nini Roho Mtakatifu ameleta hili somo kwetu? Ameleta hili somo kwetu ili tuelewe kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Ukiangalia Ufunuo sura ile ya 19, sura ile ya 19 na mstari wa 10, mstari wa 10 anasema namna hii, anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia angalia, akaniambia angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Nisikilize kwa makini. Nabii yoyote kazi yake ni kupokea kutoka kwa Mungu Na kuwajulisha watu kile kitu ambacho Mungu anataka. Ndiyo kazi ya nabii. Lakini unabii wowote, prophecy, unabii lazima ufunue ukuu wa Mungu aliye hai. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Maana yake Yesu amebeba ushahidi unaomhusu Mungu na ukuu wake, na ukuu wake. Yesu anaposimama kama shahidi mwaminifu wa mambo ya mbinguni ni kwa ajili ya kuachilia ushuhuda, ni kwa ajili ya kuachilia ushahidi, kwa ajili ya kuleta uthibitisho na uhakika wa mambo ya mbinguni. Sasa ili uwe na mimi, ili wewe na mimi tusiumbe katika imani, tuwe na misimamo imara katika imani bila kujali magumu tunayopitia, lazima tuelewe ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndio maana ameletwa purposely kutufanya tusitetereke, kutufanya tusiumbe. Ndio maana nakwambia lengo la Roho Mtakatifu ni kukufanya uelewe kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii, ili usiumbe katika imani, ili usiumbe katika mahusiano yako na Mungu, kwa sababu unapopokea ushuhuda wa Yesu Kristo unapokea uhakika wa mambo ya mbinguni, unapokea kweli ya mambo ya mbinguni. Sasa ukiona unabii unamfunua mtu na sio Mungu, au unamtukuza mtu na sio Mungu, huo unabii haujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kama haujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo, hauna msaada kwako. Unabii wowote lazima ubebe ushuhuda wa Yesu Kristo, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo kazi yake ni kumfunua Mungu na si mwanadamu awaye yoyote. Glory be to God. Unabii, ndugu zangu, lazima ubebe ushuhuda kuhusu Mungu na sio mtu, na sio mtu. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Maana yake umejaa kumtukuza Baba. Ushuhuda wa Yesu umejaa kumtukuza Mungu, kumfunua Mungu. Ushuhuda wa Yesu umejaa kweli ya Mungu. Unabii haujawa unabii kama haujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Haujawa unabii. Ndio maana ukiangalia hiyo Ufunuo sura ya 19 mstari wa 9, mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Alafu ndiyo mstari wa 10 ule sasa, Yohana aliposikia hivyo akaamua kwenda kumwabudu malaika namna hii. Akaamua kwenda kumwabudu malaika. Malaika anamwambia, hapana, mimi na mimi ni mtumishi kama wewe, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Nimekuletea ufunuo huu, unabii huu, ili uweze kujua ushuhuda wa Yesu Kristo, ili uweze kumjua Mungu aliye hai. Sijakuletea huu ufunuo ili uniabudu mimi, sijaleta huu unabii ili uniabudu mimi. Hapana, kazi ya unabii ni kuonyesha ushuhuda wa Yesu Kristo, na ushuhuda wa Yesu Kristo umembeba Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo ukiona unabii wowote unawafanya watu wawaabudu mitume, wawaabudu manabii, wawaabudu wachungaji, ujue huo unabii haujabeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Oh, glory be to God. Unabii wowote lazima ubebe ushuhuda wa Yesu Kristo, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo umebeba uhakika wa mambo ya mbinguni na si vinginevyo, na si vinginevyo. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake ushuhuda wa Yesu ukupeleke katika kumwabudu Mungu na sio kuabudu malaika na sio kuabudu mtu, kwa sababu unabii kazi yake ni kumfunua Mungu. Nataka nirudie tena kusema, ukiona unamwabudu mtume wako, ukiona unamwabudu mchungaji wako, ukiona unamwabudu nabii wako, ujue unabii ulioupata hauna ushuhuda wa Yesu Kristo. Glory be to God. Kwa sababu unabii wenye ushuhuda wa Yesu Kristo utakufanya uanguke mbele za Mungu aliye hai na kumwabudu Mungu aliye hai. Utakufanya utubu mbele za Mungu, utubu dhambi zako na kumuona Yesu kwamba ndiyo Wa thamani machoni pako, lakini sio mchungaji wako, lakini sio mtume wako, lakini sio nabii wako. Oh, ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia unabii wowote unaosemwa na mtume yoyote, unaosemwa na nabii yoyote, na mchungaji yoyote, ukiona hakuna ushuhuda wa Yesu Kristo, kimbia, kimbia. Ukiona ushuhuda wa huo unabii unakufanya umwabudu mtu na si Mungu aliye hai, kimbia, hapo sipo. Manake ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Manake unabii wowote lazima ubebe ushuhuda wa Yesu, kwa sababu ushuhuda wa Yesu kazi yake kumfunua Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini ukiona nyakati zetu za sasa watu wanavyoabudu, nakwambia hivi, sisi wanadamu tunahitaji heshima tu ya kawaida. Umempokea sijui mchungaji wako begi, sijui Biblia umesaidia, heshima tu ya kawaida. Lakini ukifika mahali unaabudu mtumishi, ikifika mahali unaabudu nabii wako, nataka nikwambie hivi, yani wewe umekosa, umepotoka, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Manake unabii wowote lazima ubebe ushuhuda wa Yesu Kristo, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo haujambeba mwanadamu yoyote, umembeba Mungu aliye hai. Glory be to God. Malaika walikataa, usiniabudu mimi, usiniabudu mimi, ni mtumishi tu, usiniabudu, heshima yangu ni ya kawaida tu, mwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu roho ya unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo, sio ushuhuda wa Undole. Unasikiliza ushuhuda tangu mwanzo mpaka mwisho, amejaa mtu yeye tu yeye, humuoni Kristo hata kidogo, humuoni. Kataa huo ushuhuda, kataa. Kazi ya ushuhuda ni kumfanya Kristo ainuliwe na si vinginevyo. Mahubiri yoyote ni unabii. Mahubiri yoyote ni unabii. Ukiona mahubiri hayana Kristo kutoka mwanzo mpaka mwisho, amejaa Undole tu, amejaa, nakwambia kimbia, hapo sipo. Kwa sababu kazi ya mahubiri sio kumfunua Undole. Kazi ya mahubiri sio kumfunua nabii awaye yote, sio kumfunua mtume awaye yote, ni kumfunua Kristo aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana unapomfunua unabii, unapomfunua Kristo namna hii, manake watu wanapata ushahidi kutoka kwa shahidi mwaminifu. Kwa hiyo wakipewa ushahidi na shahidi mwaminifu, mtu hawezi kuacha kutubu dhambi zake, Hawezi kuacha kutubu, manake najua shahidi mwaminifu amezungumza. Mimi naweza nikazungumza mawazo yangu tuna nini nikakosea kukuhusu wewe, lakini Yesu nakwambia akosei. Akilenga amelenga. Utasema, oh Mungu wangu, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Kwa nini? Shahidi mwaminifu amezungumza. Unapingia wapi? Unabishia wapi? Hakuna. Hakuna. Sasa ukishafahamu uaminifu wa Yesu katika ushahidi alionao kwa habari ya mambo ya mbinguni, utauamini ushahidi wake. Utauamini huo ushuhuda anaotoa. Ukiamini ushahidi, maana yake umemwamini shahidi. Ukikataa ushahidi, maana yake umemkataa shahidi. Kwa hiyo unaposema mtambue Yesu kama shahidi aliye mwaminifu, maana yake unakuwa tayari kukubali ushahidi anaokueleza kwa habari ya mambo yako na kwa habari ya mambo ya Mungu. Mungu amemleta Yesu kama shahidi mwaminifu kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Watu waamini leo. Mtu atakaa kanisani miaka nenda miaka na kurudi, miaka rudi, lakini haamini katika kutoa fungu la kumi. Atafanya mambo mengine yote, lakini fungu la kumi anasema ah, ah, ah. Ni kwa sababu gani? Hamjui Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Nenda kaangalie Yesu anavyothibitisha kwa habari ya mambo ya fungu la kumi. Mtu anaingia kanisani miaka chungu mzima, lakini haamini katika mambo ya utoaji. Yaani anafanya fanya tu hovyo hovyo. Nataka nikwambie hivi, somo hili linaendelea kwa siku 5 zijazo mpaka Ijumaa. Utashangaa. Mungu akikupa neema ya kuhudhuria, nakwambia hutabaki vile ulivyokuwa kabisa, kwa sababu kuna mambo Yesu anayetolea ushahidi.
Na unajua shahidi anapokwenda mahakamani lazima anapigwa zile, kuna maswali anapigwa, cross examine zile questions zile. Tutaangalia Yesu alivyokuwa anapigwa maswali. Sehemu nyingine anamwambia tazama hii coin ni ya tumlipe kodi nani? Kaisari au si nani? Yesu wanamtesti katika ushahidi wake, anaiangalia namna hii, anaambia kwani hii coin ni ya nani? Ina kichwa cha nani? Ambia mpeni Kaisari yaliyo Kaisari na mpeni Mungu yaliyo Mungu. Ilikuwa ni katika kutest ushahidi wake. Nitakuonyesha siku zinavyoendelea, utaenjoy. Shahidi yoyote lazima apigwe maswali, na Yesu alipigwa maswali, lakini yote akayaweka sawa, akayaweka sawa. Kuna watu hawaamini kwa habari ya mambo ya wokovu. Yesu amekuja, tutaona na ameshuhudia, ameshuhudia. Kuna mgogoro mkubwa kwa habari ya mambo ya kuabudu. Wapi ni mahali sahihi pa kuabudu? Kila mtu kwenye dhehebu lake. Yesu ametoa ushahidi kwa sababu anajua ni mfumo gani baba yake anataka wa ibada na waabuduo wanatakiwa wawe namna gani. Ametoa huo ushahidi. Sasa ujumbe huu wa Yohana hatukuandikiwa sisi, hatukuandikiwa sisi. Lakini aliandika kwa ajili yetu. Hatukuandikiwa sisi, lakini aliandika kwa ajili yetu. Tuko sawa sawa? Naomba unipate vizuri. Kiingereza anasema he was not writing to us but for us. Tuko pamoja? Tuko sawa sawa? Yohana wrote not to us but for us. Wale watu waliowaandikia walikuwa kina nani? Walikuwa ni watu waliokuwa kwenye tamaduni za Kigiriki na Kirumi. Na watu hawa walikuwa chini ya tawala mbalimbali za Kaisari. Kaisari ni kama cheo tunaposema sasa hivi rais au mfalme. Walikuwa wanatawaliwa na wafalme mbalimbali. Na miongoni mwa wafalme waliokuwa wametawala wakati ule, mmojawapo alikuwa ni mfalme Nero, ambao mnafahamu kwenye historia ya kanisa alitesa sana watu wa Mungu. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Kaisari Domitian, mfalme Domitian kwenye historia ya kanisa. Sasa utawala wa Kirumi ulijaza picha na alama za miungu mbalimbali ambayo ndiyo iliwashape watu, iliwatengeneza watu. Kila ukipita hapa sanamu, ukipita hapa sanamu, miungu miungu ile. Kwa hiyo watu wakawa hawajui vitu vingine zaidi ya miungu miungu ya namna hiyo. Zaidi ya miungu miungu ya namna hiyo. Unajua kuna mikoa mingine sitaki kuitaja hapa Tanzania. Yaani watu wanaamini sana katika wataalamu. Unajua wataalamu, waganga wa kienyeji. Kila familia lazima iwe na mtaalamu. Yaani kama wewe huna mtaalamu unaonekana kwamba wewe ni wa wapi wewe. Kidogo tu twende kwa mtaalamu tukaulize. Twende kwa mtaalamu tukaulize. Wewe ukiwa huna mtaalamu unaonekana kama umepotea. Ndivyo ilivyokuwa kule Rumi. Kwamba wale watu hawajui kitu kingine zaidi ya miungu hiyo. Sasa utawala wa Kirumi ulitoa nafasi kwa miungu mipya na imani mpya kwa masharti kuwa zilikuwa lazima ziwe ibada zao sawa na vile ambavyo ataabudiwa Kaisari. Yaani kama wewe unakuja na Mungu wako mpya, ibada ya Mungu wako lazima iwe sawasawa na ibada ya kumwabudu Kaisari mfalme. Yaani unavyomwabudu Mungu wako ndivyo iwe sawa na unavyomwabudu Kaisari mfalme. Usitofautishe, usitofautishe. Kwa hiyo Roma, utawala wa Rumi usingevumilia ibada yoyote ambayo inaacha kumtambua mfalme kama Mungu, isingevumilia, isingevumilia. Rais alikuwa lazima aabudiwe sawa sawa na Mungu. Sasa mfalme Domitian yeye alijiita Bwana na alijiita Mungu. Alikuwa ana Mungu wake anaitwa Apollo. Huyu alikuwa ni mungu wa music na mashairi. Ndio maana watoto wetu tunavyowaambia hii miziki miziki ya huko mtaani, msione tu hivi hivi, nyuma yake kuna miungu, kuna miungu. Mfalme alikuwa na mungu wa music anaitwa Apollo. Unashangaa wimbo umehiti kweli, umehiti. Ndio unapiga moyoni mwako. Ziko nyimbo nyingi tu za Mungu zidunde huku moyoni mwako.
Siku ya harusi yako unaenda kupiga nyimbo za vigodoro. Wewe una akili? Wewe una akili? Unamkaribisha shetani kwenye ndoa yako na vigodoro. Alafu ndoa ile baada ya mwezi imevunjika, unaanza kujiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwani unashangaa nini? Unashangaa nini? Wewe uliingiza vitu gani? Mziki una roho, mimi nakwambia, una roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Nataka kukwambia mziki una roho. Ndio maana kama uelewi, tukiimba nyimbo ya Mungu hapa, roho anafanya nini? Roho anashuka. Kwa nini? Kwa sababu mziki ule una spirit ya Mungu ndani yake. Nenda kapiga hiyo taarabu kwenye hiyo ndoa, alafu niambie kitu gani kitakachoshuka kwenye hiyo ndoa. Utakuja kusimulia wakati mko huko honeymoon wapi, ndio utakuja kusimulia. Kwa sababu kila mziki una roho, una Mungu nyuma yake. Acha watu waone washamba. Acha watu waone washamba. Kwamba tumekataa nyimbo sijui za mtu gani huko maarufu huko amejiweka weka kajichora chora manini manini huko manini, huyo ndio aje aniimbie. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Wako wapakwa mafuta wazuri tu waliopakwa mafuta kwa ajili ya kuimba nyimbo zitakazoteremsha uwepo wa Roho Mtakatifu na si vinginevyo. Kwa hiyo mfalme huyu pia alikuwa na Mungu wake wa kumweleza mambo ya mbele, mambo ya future, kama kumtabiria. Na huyo alikuwa Mungu wake alikuwa ndege aina ya kunguru, ya kunguru. Kunguru alikuwa akija tu, yani wanajua kwamba kuna mambo fulani yatatokea. Miungu hiyo, miungu hiyo. Ndio maana wachawi wanatumia ndege, wanatumia wanyama, wanatumia nini, wanatumia hiyo, wanatumia. Sasa Yohana alipinga swala la kumwabudu mfalme. Ndio maana system na imani za utawala wa Kirumi zilikataa kukubali Injili, zilikataa kukubali Injili. Kwa sababu Injili ilikataa kumweka mfalme sawa sawa na Yesu Kristo. Ilikataa, sema hapana, Yesu Kristo ni mkubwa kuliko hiyo miungu yote. Kwa hiyo kumchagua Kristo na kumwabudu Kristo ilikuwa ni kumpinga Kaisari. Ilikuwa ni kumpinga Kaisari. Ndio maana ilibidi Yohana akamatwe na kutupwa kwenye kisiwa cha Patmo kwa sababu alikataa kumwabudu Kaisari, kumweka Kaisari sawa sawa na Yesu Kristo. Alisema haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo alikamatwa, akafungwa, akatupwa kwenye kisiwa cha Patmo, kisiwa kilichokuwa na baridi sana. Alitenganishwa na watu, unaona, aliteswa, alidhulumiwa. Ndio maana sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo mstari wa 9 anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Glory be to God. Kwa ajili ya ushahidi wa Yesu Kristo nilifungwa nikatupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Akiwa kwenye mateso, akiwa ametengwa na watu, akiwa amekataliwa na mamlaka, yuko mpweke kwenye kisiwa cha Patmo, baridi na mpiga. Yesu kwa mkono wa malaika akamtokea na kumpa maono. Glory be to God. Ndugu zangu, Mungu mara nyingi huwatokea watu wake wakiwa katika dhiki, huwatokea watu wake wakiwa wamekataliwa, huwatokea watu wake wakiwa kwenye mateso. Lakini Wakristo wa sasa hivi, unajua, hawataki mateso, wanataka kula bata tu, unajua, hawataki kufunga, hawataki kuteseka. Nataka nikwambie, soma Biblia yako vizuri. Wote waliopata mafunuo na Mungu walipata wakiwa kwenye nyakati ngumu sana, wakilia machozi, wakiteseka kwa ajili ya jina la Bwana, wakitukana matusi kwa sababu ya imani yao. Ndipo pale walipomuona Mungu aliye hai. Inawezekana unapita kwenye changamoto ya ndoa yako na wewe umesimama kwa uaminifu mbele za Bwana. Oh, huo ni wakati wa kupata maono kutoka Mungu aliye hai. Kama unapita kwenye changamoto za ndoa kwa sababu ya uovu wako, oh, ni afadhali uyatubie maovu yako. Kama unapita kwenye changamoto kwa sababu wewe Ni kijana, na kwa sababu ya imani yako nataka nikwambie ndio muda ambao Mungu anataka kukusemesha ili kukuimarisha, unajua, kwa ajili ya kule unakokwenda. Glory be to God. Mateso kwa watu wa Mungu, ni mtaji wa kusikia sauti ya Mungu aliye hai. Mateso kwa watu wa Mungu ni mtaji wa kusikia maono kutoka mbinguni. Huwezi ukasikia sauti ya Mungu wakati unakula bata tuna mkate, haiwezekani. Unajua, Yohana alikuwa kwenye mateso kwenye kisiwa cha Patmo, ndipo Yesu akamtokea. Glory be to God. Wakati mfalme alikuwa akitegemea Mungu aina ya ndege kumjulisha mambo yajayo, Yohana alimtegemea Yesu Kristo kupata ufunuo wa mambo yajayo ambayo Biblia inasema yatatokea kwa upesi, kwa sababu Yesu ni shahidi mwaminifu. Mtume wako hawezi kuwa shahidi mwaminifu, mchungaji wako hawezi kuwa shahidi mwaminifu, nabii wako hawezi kuwa shahidi mwaminifu. Wana kikomo chao, hawawezi kukueleza mambo yajayo, lakini Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu anajua yaliyopita, anajua yaliyopo, anajua na yatakayokuja. Glory be to God. Ukielewa namna hiyo, kwa nini uyumbe kwenye imani yako? Anajua hujaolewa, anajua hujaolewa, anajua status yako uko mbele. Kwa nini unayumba? Unajua kwa nini unayumba? Mwamini Mungu aliye hai, maana yeye ni shahidi mwaminifu. Anayajua maisha yako yaliyopita, anajua maisha yako ya sasa, anajua na maisha yako yajayo. Yeye ni shahidi aliye mwaminifu. Ndiyo maana sasa wakati imani za watu zimetetereka pale Rumi, wengine wanamwabudu Kaisari, wengine wanaabudu mashetani, wengine wanaabudu miungu, ndipo Yesu akatokea. Unajua, katika Ufunuo anasema ile sura ya kwanza, Ufunuo mstari wa 8, anasema Yesu anajitokeza, anasema mimi ni Alfa na Omega, maana yake mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Maana yake anawaambia watu msije mkadanganywa na Kaisari. Kaisari ana mwanzo, lakini mimi sina mwanzo. Kaisari ana mwisho, lakini mimi sina mwisho. Waganga wa kienyeji wana mwanzo, mimi sina mwanzo. Waganga wa kienyeji wana mwisho, oh, mimi sina mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, shahidi aliye mwaminifu. Glory, glory be to God. Yeye ni Bwana aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Hakuna nabii ambaye ni Alfa na Omega. Hakuna mchungaji ambaye ni Alfa na Omega. Hakuna mtume ambaye ni Alfa na Omega. Oh, ni Yesu Kristo peke yake. Anasimama kama shahidi aliye mwaminifu. Anasema mimi ni Alfa na Omega. Kwa nini mnaabudu binadamu? Kwa nini mnaabudu waganga? Kwa nini mnaabudu uchawi? Mimi ni Alfa na Omega. Glory be to God. Yohana alipokea ufunuo kutoka kwa Yesu. Wewe unapokea ufunuo kutoka kwa nani? Sifa za mtu anayekutabiria, maana watu wanapenda nikatabiriwe. Sifa za mtu anayekutabiria tabiria analingana na Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema mimi ni Alfa na Omega. Nabii wako hawezi kuwa Alfa na Omega. Maanake Yesu anachokwambia nayajua mambo yaliyoko na yatakayokuja, yaliyopita, yaliyoko na yatakayokuja. Mchungaji wako hana huo uwezo. Nabii wako hana huo uwezo. Mtume wako hana huo uwezo. Sasa kama hana huo uwezo, kwa nini unamwabudu yeye? Unaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Yesu anatokea namna hii, watu wakiwa wameshachanganyikiwa kama nyakati zetu za sasa. Wengine wanashika hiki, wengine wanashika kile, wengine. Yesu anasema mimi Yesu, yeye ni Alfa na Omega, hakuna vinginevyo. Mtu ambaye sio Alfa na Omega, piga chini. Hata angekwambia sijui nini, nimeona wewe uligombana na mume wako jana, sijui niambia sawa, hayo mambo hata mimi nayajua, piga chini. Mwambie nipe ushuhuda wa Yesu Kristo, maana roho ya unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Usiniambie vitu ili kujitutumua wewe ndio uonekane. Hapana, wewe sio Alfa na Omega, piga chini huyo. Akikwambia sijui nini, kesho kuna roho ya mauti, kama niambie ni sawa. Sasa ikiwepo hiyo roho ya mauti, nataka ushughulike nayo. Unaniambia ili iweje? Unataka kunitisha? Piga chini. Akikwambia sijui nimeona sijui utakufa, uyofanya nini?
Malizia basi. Nasema hivi, akitokea nabii ambaye anajidai eti anaona sana mambo yako, huyo ni kufanya nini? Akitokea nabii au mtume ambaye anajidai kwamba yeye ndio anajua sana kutabiri, huyo fanya nini? Kwa sababu yeye sio nini? Sio Alfa na Omega. Tunaye nabii mkubwa ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ni Alfa na Omega. Glory be to God. Hayuko wa kufanana naye, hayuko wa kushindana naye, hayuko wa kulingana naye. Oh, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Anadumu akiaminiwa. Glory be to God. Yes. Sasa Yesu ni shahidi mwaminifu. Nasikia raha sana napompromote Yesu, nasikia raha sana. Oh. Mimi sina budi kupungua, Bwana wangu, sina budi kupungua, lakini wewe uongezeke, Mungu wangu, wewe uongezeke, watu wakujue. Oh, Undole afutike kabisa, afutike kabisa, afutike, wewe uongezeke. Jesus. Kwa mujibu wa kamusi, shahidi ni mtu aliyeona, aliyesikia tukio fulani, aliyeona au kusikia tukio fulani yeye mwenyewe. Aghalabu, mara kwa mara huitwa katika mahakama ili kueleza kuona kwake au kusikia kwake tukio fulani ili kupatikana hakika. Naambia mchungaji, Yesu ni shahidi aliye mwaminifu. Shahidi maana yake ni shahidi kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, shahidi ni mtu aliyeona au kusikia tukio fulani yeye mwenyewe. Aghalabu huitwa katika mahakama ili kueleza kuona kwake au kusikia tukio fulani ili kupatikana hakika. Kwa Wagiriki neno hili shahidi lina mizizi yake lina maana kama lile neno wanayosema mataya la Kiingereza mataya. Mataya ni mtu ambaye yuko tayari kufa akithibitisha kweli, yuko tayari kuifia kweli kwamba hii ndio kweli, nitakufa katika hii, siwezi kusema vinginevyo. Huyo ndio shahidi. Yaani yuko tayari kuifia nini? Kuifia kweli, mataya. Na ndio unamuona Yesu shahidi aliye mwaminifu mpaka anakufa, anakufa akishuhudia kweli ya baba yake na si vinginevyo, na si vinginevyo. Sasa ukiangalia kwenye ile Yohana 18 mstari wa 37, Pilato anamuuliza Yesu, anaambia wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu anamwambia wewe umesema kwa sababu mimi ni mfalme. Umeona? Na mimi nilizaliwa, nilikuja kwa ajili ya haya ili niishuhudie kweli. Yaani nilikuja ili nitoe ushahidi kwa ajili ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu watu ulimwenguni hawaamini, wana mashaka. Mimi nimekuja niwaondolee mashaka, kwa sababu nimesikia yale ambayo Baba ameyasema, nimeona yale ambayo Baba anafanya, nime experience. Kwa hiyo niko tayari kufa kama shahidi kuyashuhudia mambo ya Baba. Glory be to God. Ndio maana sisi walokole watu huwa watuelewi. Wanasema walokole bwana ni ving'ang'anizi kweli, ving'ang'anizi kweli. Sio ving'ang'anizi, sisi ni mashahidi. Tuko tayari kufia ushahidi wetu. Nimeona, nimesikia, nime experience swala la Yesu kunisamehe dhambi, kunisamehe dhambi. Nime experience huruma zake. Kwa hiyo hapo huwezi kunibandua, kunipeleka kwenye mambo mengine, haiwezekani. Ndio maana napambana kufia ushahidi ambao nimeu experience. Oh, nitakufa kwenye utakatifu. Glory be to God. Hata utake kunipeleka namna gani, haiwezekani, maana nina ushahidi kwamba Yesu ni mtakatifu, ameweka utakatifu ndani yangu. Biblia inasema aliye na mwana anao huo ushuhuda, ana ushahidi. Kama hauna mwana huwezi kushuhudia utakatifu, lakini kama mwana yupo, oh, nitakufa kwenye utakatifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona huwezi kusimama kama shahidi, bado hujaonja ule utamu wa Yesu, bado hujaonja. Lakini kama umeonja ule, Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Yesu yu mwema. Ukishaonja namna hii, kila ukikaa kwenye daladala uliokaa nayo unataka tu kumpiga injili. Ukikaa unataka tu kumpiga injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni shahidi. Sasa ukiangalia kwenye Hesabu sura ya 7 mstari wa 89, Musa ameingia ndani ya hema ya kukutania ili kunena na Mungu. Biblia inasema pale, ndipo aliposikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema kilichokuwa juu ya sanduku la ushahidi. Kiti cha rehema kilikuwa kwenye sanduku la ushahidi, alafu anasikia sauti ya Mungu kutoka pale. Hesabu sura ya 7 mstari wa 89. Kwa hiyo Musa alipokuwa anasikia, alikuwa anasikia akawa anaona. Kwa hiyo alipotoka kwenda kuzungumza na wana wa Israeli, alitoka kama shahidi. Manake mtu aliyeona na mtu aliyesikia, mtu aliye experience, anatoka sasa kwenda kushuhudia yale aliyoambiwa na kusikia kwa Mungu kueleza wana wa Israeli. Kwa hiyo alipokuja kusema na wana wa Israeli, alikuja kama shahidi, mtu aliyeona, mtu aliyesikia. Lakini Musa alikuwa shahidi, ila Biblia haimuiti kwamba ni shahidi mwaminifu. Hakuna. Alikuwa ni shahidi, lakini hakuwa mwaminifu. Eva na Hawa walikuwa ni mashahidi wa Mungu. Mungu aliwaumba kwa sura na mfano wake, ili Adam na Hawa, ili kila wanapokwenda waweze kushuhudia uaminifu wa Mungu. Lakini walikuwa mashahidi, ila walifeli, hawakuwa mashahidi waaminifu. Wakashindwa kusimamia ushahidi kwa uaminifu. Shahidi ni mtu aliyobeba ushuhuda. Ibrahim alibeba ushuhuda wa Mungu. Alikuwa na ushahidi ambao uliwafanya watu wamwamini sana Ibrahim, lakini bado Biblia haimuiti kuwa shahidi mwaminifu. Sasa kwa sababu somo letu linaendelea kesho na kesho kutwa linaendelea, nikomee hapa. Eva, Adamu na Hawa, Mungu aliwadesign wabebe ushuhuda wake, lakini walifeli. Musa alipewa hiyo kazi ya kuwa shahidi, lakini alikuwa shahidi, lakini sio shahidi mwaminifu. Abraham, baba wa imani, ambao utaona kesho na kesho kutwa watu walikuwa na mgogoro kule, wanakataa ushahidi wa Yesu. Naambia wewe kwani ni kama baba yetu Ibrahimu? Si, wewe umezaliwa juzi tu, sisi tunamjua Ibrahimu. Yaani walikuwa wanakataa, lakini pamoja na hiyo Ibrahimu alikuwa ni shahidi, lakini hakuwa shahidi mwaminifu. Hakuwa shahidi mwaminifu. Yesu anawaambia baba yenu mwenyewe Ibrahim alitamani kuona siku yangu mimi. Manake anawaambia ushuhuda wangu mimi ni mkubwa kuliko baba yenu. Leo hii hali kadhalika, watu wanaamini dini zao sana kiasi kwamba piga ua hataki hiyo dini yake kuliko, yani ni afadhali asikilize dini yake kuliko kumsikiliza Yesu Kristo. Kuliko kumsikiliza Yesu Kristo. Ni afadhali asikilize vitu kuliko kumsikiliza Yesu Kristo. Afadhali amsikilize nabii, yani nabii atakachosema, yani kuliko kumsikiliza Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi. Nataka nikwambie hivi, sikiliza kwa makini. Nabii wako hajawahi na hatawahi awe shahidi aliye mwaminifu kamwe. Mchungaji wako atakufundisha neno la Mungu, hatakaa awe shahidi mwaminifu. Hakuna. Yoyote yule duniani, vyovyote atakavyofanya, anaweza akawa shahidi, lakini hawezi kuwa shahidi mwaminifu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anadumu na atabaki hivyo kuwa shahidi mwaminifu. Una mashaka kwa habari ya kumwabudu Mungu, tafuta ushahidi wa Yesu Kristo kwa habari ya ibada. Una mashaka kwa ajili ya wokovu, usiulize kwenye dini yako, dini haiwezi kukwambia sahihi. Ushahidi ulio mzito wenye sifa ni wa Yesu Kristo. Ni wa Yesu Kristo, lakini sio wa mtu mwingine, sio wa mtu mwingine, kwa sababu Yesu ni shahidi mwaminifu. Glory be to God. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Uko tayari kumtambua Yesu kama shahidi mwaminifu? Uko tayari kumtambua Yesu kama shahidi mwaminifu? Uko tayari kumtambua Yesu kama shahidi mwaminifu? Hata ukiwa mahali ambapo mchungaji wako hayupo, uko na shahidi mwaminifu. Akisimama kueleza mambo yako namna hii, utamwambia Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Kwa nini? Siwezi kubishana na shahidi mwaminifu. Nitabishana na mtu mwingine yoyote kwa sababu hajui mambo yangu, lakini wewe shahidi mwaminifu, siwezi kukubishia. Naomba uondoke kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Oh Yesu, nisamehe, nimeficha mambo haya kwa mke wangu, lakini wewe, oh Bwana, wewe ni shahidi mwaminifu. Glory be to God. Na nataka nikwambie namna hii, Yesu akiona unabishabisha sana, kila ukiambiwa na mkeo, oh mimi kila ukiambiwa na mmeo, oh mimi, Yesu akiona unabishabisha sana, sina simu yako, unajua umefunga kila mahali, umefunga kila mahali, kwa hiyo hawezi kuona. Ukiambiwa hivi unabisha, ukiambiwa hivi unabisha. Mimi nataka nikwambie hivi, shahidi aliye mwaminifu, kuna siku vitateleza tu, pa, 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 pa. Zile nani zote pattern zimeondoka. Mama anaona, anambia mume wangu, shahidi aliye mwaminifu ameweka vitu hadharani. Nataka niwaambie wakina mama, msilipuke. Yuko shahidi aliye mwaminifu, atakuletea vitu mkononi namna hii. Wababa msihangaike, yuko shahidi mwaminifu atakayekuletea vitu hadharani namna hii. Wachungaji msihangaike, mnakwenda kuchungulia waumini zenu namna hii. Hapana, Mungu atakuletea hadharani, atakwambia muangalie muumini wako huyu hapa, huyu ndio kule kanisani, huyu ananyanyuaga mikono namna hii, muangalie huyu, muangalie, atakuwekea live namna hii. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni shahidi mwaminifu. Na kama mchungaji wako ni wa kona kona, usiogope, kuna siku atakwambia haya, muangalie huyu ndio baba yenu mchungaji huyu, yule anayewasalisha huyu, muangalieni namna hii. Yeye ni shahidi mwaminifu, hana cha kuficha ficha. Glory be to God. Ukimtambua Yesu kama shahidi mwaminifu, mimi nakwambia utakuwa na hofu ya Mungu. Utaambia Bwana, niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi nijitenge na roho yako? Oh, mke wangu hanioni lakini wewe unaniona. Watoto wangu hawanioni lakini wewe unanijua. Wewe ni shahidi uliye mwaminifu. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana, mimi nipungue. Sikia kunyenyekea mbele za Bwana. Yes.